Ngumi zungusha namna hii ili tumuoneshe Mheshimiwa Rais tuko tayari kwa hotuba, si ndio? Kama mtu akunji mwambie wewe ni CCM. Peoples! Peoples! Hakuna mpaka kikieleweka. Chadema Ikulu. Mimi nina mambo mawili machache lakini mazito. La kwanza ni kuhusu fidia za mto Msimbazi. Ndugu zangu, nimesikia kauli za waziri wa TAMISEMI Mchengerwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila wakisema fidia kwa watu wanaoishi pembezoni mwa mto Msimbazi ni posho wanapewa, tena posho hiyo ni msaada wa Mama Samia. Ndugu zangu wa Msimbazi, watu wote kuanzia Gongo la Mboto, Ulongoni, Vingunguti, Tabata mpaka mnafika kule Jangwani, mradi ule tuliuanzisha sisi, wasiwatapeli CCM. Mradi ule tulipokuwa na halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam, sisi ndo tuliandika proposal kuomba Benki ya Dunia watupatie pesa. Kwa bahati mbaya Benki ya Dunia walichelewa kuleta hizo pesa za mradi wa Jangwani, na sisi tuliurithi mradi ule. Ulianza tangu waziri wa ardhi akiwa Tibaijuka. Ni hivi, hakuna mradi wa Benki ya Dunia unafanyika fidia isitengwe. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameomba dola euro milioni 270 sawa na bilioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa kingo za mto Msimbazi. Na hili kabla hazijarudi wamewaambia wazungu fedha za fidia wanazo. Leo wanasema wanatoa posho milioni 4, hela za fidia wamepeleka wapi? Sasa nawapeni siri moja. Benki ya Dunia mkipiga kelele leo hii, wahanga wa mto Msimbazi mnaotaka kudhulumiwa, mkiita vyombo vya dunia, waambieni benki za dunia kwamba mnadhulumiwa, kesho zile pesa zinazuiwa. Mchakato huo tuliwaongoza watu wa Ubungo kwenda Kimara, wakati Magufuli analeta ubabe kuvunja nyumba za watu wa Ubungo mpaka Kimara, wakati Benki ya Dunia wamempa pesa kutanua ziwe njia 8 kama Kimara kwenda mpaka Kibaha. Tulipopiga kelele Benki ya Dunia wamezuia, mpaka leo hakuna mradi unaoendelea. Maana Magufuli alivunja TANESCO, alafu akawaambia wananchi, kama nimevunja TANESCO wewe nani nitakuacha? Tukajua kwa nguvu hatumwezi, tukaenda kwa watoa hela. Tunawaomba watu wa bonde la mto Msimbazi msikae kinyonge, msipokee milioni 4, fidia ni haki yenu. Pazeni kelele, wenye hela watasema mlipo fidia. Sisi tumekuwa Kinondoni na Ubungo nikiwa meya. Benki ya Dunia imejenga kingo ya mto Ng'ombe kuanzia chuo kikuu mpaka Suna Kinondoni, kupita Tandale, Kijitonyama na Sinza. Tumelipa fidia watu wote bilioni 5. Kwa nini mpewe posho na Samia? Peoples. La mwisho, tarehe 20 Novemba kwenye kata hii Mheshimiwa Lissu alikuja mkuu wa mkoa wa Chalamila akiwa na diwani wa kata hii ambaye ni mstahiki meya, eti wamesema hapa kuna mtu alimuua na wamemuua kwa sababu anaitwa Panyarodi mwandamizi. Tunajua zoezi la Panyarodi mwaka jana waliuawa vijana ambao ni Panyarodi na ambao sio Panyarodi, kweli si kweli? Walikuwa wanafuata watoto wetu majumbani, wanaonyesha vidole, huyu ni Panyarodi, wanachukua watoto zetu, tukienda polisi hatuwakuti. Kweli si kweli? Na leo polisi mpo, mnisikilize. Lakini wewe polisi Mtanzania mwenzangu, ambaye sisi tunasimama kupigania maslahi yako na tunapigania maslahi ya wanyonge, likikudondokea hilo ni la kwako. Uwe tusijue, peleka mochwari tusijua, lakini siku akitoka mwananchi jasiri akituambia mwanangu alimfuata ndani nikawakabidhi wakiwa na mwenyekiti wa mtaa, nikaenda kumkuta mochwari, wewe polisi ni muuaji kama muuaji mwingine yoyote. Kama ukimuua Panyarodi eneo la tukio, wananchi tunaona ana silaha jambazi, ukimuua tuna ugomvi na polisi hapo. Ule muuaji mtoto wa mtu unaenda kumchukua kwa mzazi wake. Imefanyika Tandika kaburi moja tunajua, imefanyika Mabwepande tunajua, imefanyika Manzese tunajua. Na sisi masikini kama Vingunguti, kwa sababu ya maisha yetu, umasikini wetu, kila mtu mkimwangalia kama Panyarodi. Kweli si kweli?
Tutafute Chadema tuambie tutakufa na huyo polisi sahani moja. Peoples. Nisimalize mkutano wa watu, tutaonana sehemu nyingine. Kunja ngumi namna hii, tuagane makamanda. Kunja ngumi namna hii. Peoples. Haitoshi, tupige pawa ya nguvu, polisi wajue Vingunguti sio wajinga, wameamka. Akigusa mtoto wa mtu tunamgusa na polisi mwenyewe. Peoples. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.